Kampuni ya Mjasilia Company Limited yenye makao makuu yake kijiji cha Kakola, kata ya Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga, imekuwa ni moja wapo ya makampuni ya wazawa ambayo yameendelea kufanya vizuri ikiwemo kutoa ajira kwa wananchi ambao wanazunguka kwenye kata za Bulyanhulu na Bugarama pamoja na wilaya ya Kahama. Kampuni ya Mjasilia katika kutambua jitihada za serikali za kuona watu wananufaika na uwepo wake imekuwa mstari wa mbele katika kuandaa mafunzo na semina ambazo zimekuwa ni mwarobaini mzuri wa kuwasaidia wananchi wake kujikwamua katika maisha, ikiwa ni pamoja na kuachana na mfumo wa kuajiriwa na hatimaye kujiajiri. Ni msimu wa pili sasa wa semina ya fedha ambayo muasisi wake mkuu ni mkurugenzi wa kampuni ya Mjasilia Company Limited, Hamisi Juma Shabani, ambapo ndoto yake kubwa ni kuona ni namna gani elimu ya fedha inaweza kuwanufaisha wananchi wa halmashauri ya Msalala.
Semina hii itahusisha wafanyakazi na wajasiriamali. Dhumuni la kuitisha semina hii ni kuchangamkia fursa, ni kufumbua vijana wenzangu, wakina mama, wazee, kuweza kuchangamkia fursa zinazopatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama tunavyoelewa kwamba nchi yetu ya Tanzania ina fursa nyingi. Fursa zinatakiwa kuchangamkiwa kila inapoonekana hii ni fursa kwa kijana au kwa mama au kwa baba. Sasa leo nimemwita Joel Nanauka, ni kijana ambaye mwenye ushawishi katika nchi yetu ya Tanzania. Anafundisha mambo mbalimbali yakiwemo haya ya biashara na ujasiriamali. Lengo la kumwita huyu mtu ni mbobezi kwenye masuala ya biashara. Amekuwa akiinua watu kwa kutoa idea na misingi ya kuweza kuimarisha biashara kwa kufanya mbinu mbalimbali za kuweza kufanikisha zoezi la mtu kujinasua kwenye hali ya umaskini na kuwa kwenye hali ya utajiri. Na ukizingatia halmashauri yetu ya Msalala kupitia mbunge wetu wa jimbo la Msalala amekuwa na kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha sisi kama vijana na kina mama na watu wote tunanufaika na rasilimali zinazopatikana ndani ya halmashauri ya Msalala. Sasa leo wataenda kufumbuliwa wazi ni namna gani mtu unaweza kuanzisha biashara. Biashara sio tu mpaka uwe na kipato kikubwa, biashara hata kidogo kinaweza kukupeleka ukawa ni tajiri. Sasa sisi kama Mjasilia tumeliona hili ni la msingi sana kwetu kulileta kwenye jamii, jamii pia inufaike na elimu hii ya fedha. Watu wengi wamekuwa wakipata pesa wanaona ni ndogo, haziwezi kufanya biashara ya aina ambayo wao wanaitamani. Kumbe biashara inahitajika pesa yoyote tu ambayo ni kidogo, hiyo hiyo unaweza kuanza nayo, baadaye ikakuweka kwenye platform ya kuwa na pesa nyingi kama watu wengine ambao wamenufaika.
Na mkurugenzi, hii bila shaka ni awamu sijui kama ya pili hivi, unakutanisha wajasiriamali na baadhi ya wananchi. Tangu umeanza mfumo huu unaonaje manufaa kwa wananchi? Je, wamekuwa na mwitikio na kubadilisha hali na mustakabali wao wa maisha?
Na hii ni mara yangu ya pili kuitisha semina hii. Mwaka jana pia nilifanya semina ya vijana na kina mama. Wapo watu ambao wamenufaika na semina hiyo iliyopita na wametoa ushuhuda mkubwa juu ya manufaa walioyapata, na semina hiyo iliendeshwa na huyo huyo kijana ambaye ni Joel Nanauka. Kwa kuweza wakina mama walianzisha vikundi, vijana walianzisha vikundi, wamekuwa wakipewa kazi mbalimbali na taasisi za serikali na migodi pia. Umeona, wamekuwa wakiwapa tenda za kufanya kazi, wanawapa miradi ya kufanya. Yote hii inatokana na elimu hizi ambazo zinatolewa na kijana huyo Joel Nanauka.
Na kupitia kampuni yako umeajiri wafanyakazi wangapi?
Kupitia kampuni yangu ya Mjasilia nimekuwa na wafanyakazi 60, ingawa kuna wakati wanazidi, kuna wakati wanapungua. Na jitahidi sana pia kuchukua vijana, na vijana hawa wanahakikisha na wafuatilia wanakuwa na matumizi sahihi ya pesa wanayoipata kutokana na kazi tunazozifanya, kwa sababu kazi zetu tunazofanya ni za muda maalum. Sasa kazi inapoisha, tunahitaji kuona kijana amesimama na biashara yoyote anayoipenda na tuone ana matunda ya kiasi gani kutokana na kampuni ya Mjasilia.
Vipi vijana wanakuwa na utayari kubadilisha mtazamo na kurejea katika mtazamo wa kwamba kuna haja ya kujiajiri hata katika kipato kidogo walichonacho?
Vijana Vijana wengi wamekuwa na hiyo hali, nimeshuhudia mimi mwenyewe. Vijana wengi wamekuwa wakijizatiti kujiajiri wao wenyewe kwa kipato hiki kidogo wanachokipata. Tenda zinapokuwa zimepungua au kuisha kabisa, tunaona watu wanaamua kujiajiri kwa kufanya kazi mbalimbali. Kuna marafiki zangu wengine watatu na ushuhuda nao waliweza kujiajiri baada ya kupata tenda, nikawapigia simu warudi kazini, waligoma kabisa kwamba wako kwenye miradi yao, wanasimamia miradi yao. Hii ni manufaa kwangu na kwa nchi pia.
Wananchi ambao ndio wanufaikaji wa mafunzo hayo Hawajawa nyuma kuishukuru kampuni ya Mjasilia kupitia kwa mkurugenzi wake Hamisi Juma Shaban.
Jina naitwa Ana Magoro, mkazi wa kijiji cha Ilogi, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali ambaye natengeneza sabuni za maji. Pia nimefurahi kwanza haya mafunzo yaliyoletwa hapa na Mjasilia, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu namna ya utunzaji wa fedha zetu. Tulikuwa tukifanya tu biashara kiholela, tunajua tu si kupata pesa na kutumia pesa. Lakini kwa sasa tunafurahia hii elimu imetupa mwongozo wa kujua namna ya kutunza pesa zetu na namna ya kufanya biashara zetu ili tujue faida na hasara. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatujui namna ya hasara, tunajua sisi ni kupata tu faida. Kila biashara unapata faida. Ukipata hasara unakata tamaa ya kufanya biashara, ukiogopa kwamba biashara nilifanya nikapata hasara. Kwa hiyo kulingana na hii elimu tunatamani Mjasilia alivyokuja hivi na elimu, tunatamani alete mara kwa mara ili wajasiriamali wadogo wadogo tuweze kujua namna ya utunzaji wa fedha zetu, na pia tunatamani hata kama ni mabenki, benki za CRDB, NMB, angalau wenyewe waweze kututembelea kutupa elimu hii ya utunzaji kamili wa fedha ili tuweze hata kujua umuhimu wa kutunza fedha zetu kwenye mabenki, umuhimu wa kutunza fedha za ili ziwe katika usalama zaidi. Maana tulikuwa hatuwezi kujua, tulikuwa tunafanya tu biashara, mtu unatunza ndani. Ndani unakuta kuna vibaka wanaingia wanaiba zile pesa, lakini endapo sasa tunavyopata elimu hivi tutajua namna ya utunzaji bora wa fedha zetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mjasilia kwa elimu.
Mimi kwa jina naitwa Alex Mengi Kazimiri, ni miongoni mwa watu ambao tumekuja kushiriki kwenye semina hii ya fedha. Ukweli ni kwamba niseme tu kwamba kwanza elimu haina mwisho, na kusudi la kuja mahali hapa ni kuendelea kupata elimu zaidi hususan inayohusiana na mambo ya fedha. Mtu anaweza akauliza kwamba kwa nini muhimu kujifunza elimu hii? Ni muhimu kwa sababu mtu anapokuwa amejifunza namna bora ya kusimamia fedha ambazo anazokuwa akizipata, zinamsaidia kuendeleza kukuza biashara yake katika viwango vile ambavyo vinakusudiwa. Lakini niseme pia kwamba mazingira haya ya mgodi wa Bulyanhulu ni kwamba yanazungukwa na asilimia kubwa na wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia inazungukwa na wajasiriamali wadogo wadogo, kina mama ambao wanatumia muda wao kufanya biashara katika masoko yanayozunguka mgodi huu. Sasa kwa elimu hii itawasaidia sana kujua namna gani wanaweza wakatumia mitaji yao midogo walionayo kuendesha katika kuendeleza biashara zao.
Anaitwa Boniface Kema, ni meneja wa CRDB tawi la Kakola katika wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Tunamshukuru mkurugenzi wa kampuni ya Mjasilia Group Company of Limited kwa kutuletea semina hii kwa ajili ya elimu ya fedha. Elimu hii ni muhimu sana hususani kwa wananchi waliopo katika maeneo haya ya halmashauri ya wilaya ya Msalala. Nimshukuru pia Bwana Joel Nanauka kwa mafunzo mazuri kabisa ambayo ametupatia kwa siku hii ya leo, ambayo naamini yatakuwa yanawapa chachu watu walio wengi kuweza kujifunza swala la elimu na hatimaye kupata mafanikio katika eneo hili la kifedha na katika maisha yao. Katika elimu ya fedha, sisi benki ya CRDB tumekuwa tukiitoa pia kwa wananchi mbalimbali, na tunazo huduma ambazo zinawasaidia moja kwa moja wananchi kuweza kutimiza malengo hayo. Katika huduma hizo, mojawapo ni eneo la uwekaji wa akiba. Katika eneo la uwekaji wa akiba, Tunazo akaunti mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mwananchi kuweza kutunza fedha zake na hatimaye kuweza kutimiza malengo ambayo anayakusudia. Akaunti ya kwanza tunayo ambayo inaitwa Malkia Akaunti. Hii Malkia Akaunti ni hususan kwa ajili ya wanawake. Akaunti hii haina gharama zozote za uendeshaji na inafunguliwa kwa kianzio cha chini kabisa cha shilingi 5,000 ambacho kila mwananchi anaweza kumudu kiwango hicho. Akaunti hii atawekeza kwa muda wa chini wa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea kulingana na malengo ambayo mwananchi anakuwa anayakusudia. Akaunti ya pili tunayo inaitwa Dhahabu Akaunti. Akaunti hii inafunguliwa kwa kiwango cha kuanzia shilingi 100,000 ambacho ni kiwango ambacho anaweza kumudu mwananchi yeyote, na akaunti hii haina gharama zozote za uendeshaji, na muda wa chini kabisa wa kuweka malengo ni kuanzia mwaka mmoja na kuendelea kulingana na malengo ya mwananchi.
Hakika elimu ya fedha imeleta mabadiliko na mtazamo hasi kwa vijana na akina mama katika halmashauri ya Msalala. Ni kutokana na kampuni ya Mjasilia kuwafumbua macho makundi haya muhimu kwenye jamii.